Katika swala zima la mapenzi, mdogo wangu Harmonize kiukweli mapenzi yanamtesa, yani yanamsumbua sana. Hiyo swala kuficha, na kila Mtanzania au shabiki yake au mtu wake wa karibu anafahamu, na pia kuna baadhi ya watu hawafahamu hili swala, lakini ukweli kabisa nafikia wakati mdogo wangu mpaka namuonea huruma kwa jinsi gani anapoumizwa au anapopata stress na mapenzi. Kwa hiyo hili swala ni la kweli na ilifikia hatua bila mimi kumshikashika yangetokea mambo mengine. Yaani ilikuwa tayari mpaka sasa ninavyoongea angekunywa hata sumu. Yaani angekunywa hata sumu. Yaani mimi naongea
Kwani ni kitu gani zaidi ambacho kilimuumiza Harmonize mpaka kuwa katika kipindi hicho kigumu?
kama ulivyosema mwanzo kwamba stress alizonazo Harmonize ni mapenzi na mapenzi yanamtesa sana. Na nasema tena kwamba bila mimi basi angekunywa sumu, lakini baada ya kukaa naye na kumkataza na kumkemea, kwa sababu ingekuwa ni msiba wa kitaifa, ingekuwa kitu kingine ambacho ni jambo zito. Sasa tumeongea mambo mengi, lakini yote sio kitu kingine, ni mapenzi tu. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Yeah, hamna kitu kingine.
Na ni nani huyo ambaye amesababisha hiyo? Sababu hivi karibuni kwa tunasikia kwamba kuna taarifa zinasema kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana. Sasa leo hii tunakuja kumuona Harmonize katika kipindi cha mawazo, kipindi cha kinaonyesha kwamba hayuko sawa. Sasa ni Kajala huyo huyo ama kuna mwanamke mwingine ambaye amesababisha Harmonize kuwa katika situation hiyo?
Ukweli usiofichika, Harmonize mdogo wangu anampenda sana binti, anampenda sana Kajala. Na baada ya kumuuliza alikuwa ananificha ficha sana kuhusu kuniweka wazi ni mwanamke gani, lakini mimi kama mtu mzima na fikra zangu na nikiangalia na nikimchunguza kwa ndani nikagundua kabisa hakuna mwanamke mwingine anayemtesa au kumuumiza mdogo wangu zaidi ya Kajala. Yaani hayupo na hatatokea. Nikajua moja hayakuwa kwamba alinificha. Kuna kunificha huko kwa sababu huko nyuma nishawahi kumwambia huyu mwanamke sawa ni mtu mzima ambaye anajitambua na hana skendo mbaya zozote kuhusu swala zima masuala ya mapenzi. Ukiangalia hata mastaa wengi hapa Tanzania unakuta wana skendo chafu mbaya sana, lakini ukiangalia kwa Kajala ni mwanamke ambaye kweli yupo katika msimamo kwamba mimi nakuwa na mtu huyu na baki na huyu, labda umzingue wewe. Sasa nikamwambia kwa sasa hivi kama unaona yupo busy na mambo yake, hebu muache. Muache ili atakapomaliza mambo yake, akisema anakuja kwako tena, basi itakuwa hayo ni hakuna danadana tena, hapo ni kufunga ndoa. Lakini kwa sasa kama amekwambia yupo busy na mambo yake, muache. Lakini akaniambia sawa brother, nimekuelewa. Lakini kwa hichi kilichotokea juzi, mimi naona kabisa kwamba mdogo wangu hakuna mwanamke mwingine ambaye anamuumiza kwa sasa zaidi ya Kajala. Yeah. Lakini hata hivyo mimi nishamwambia kwamba mdogo wangu fanya kazi, fanya kazi. Unajua kuna vitu viwili, kuna kazi na mapenzi. Hivi vitu ukivichanganya sehemu moja, lazima kuna kimoja kitakuwa tofauti na wewe.
Unadhani hii inachangia pengine kumfanya Harmonize kuna muda mwingine ashindwe kufanya vizuri kwenye muziki wake?
Yeah. Naweza kusema ndio maana nilikuwa nasema hivi kwamba unajua mapenzi yana nafasi yake, pia kazi ina nafasi yake. Kwa hiyo hivi vitu viwili ukivichanganya kwa pamoja, yani kwamba unataka ufikirie uwazi kwamba nitoe hit kali, mashabiki zangu wapokee, na pia unasema unawaza kwamba kwa nini mwanamke mimi ananiumiza, namwambia hichi afanyi au namtaka. Unajua kuna vitu kama hivyo lazima vitaathiri tu, sio katika kazi ya muziki tu. Mwanaume yeyote anayefanya kazi yeyote, kama hajapata mtu wa kumtuliza moyo wake, lazima hiyo kazi itayumba. Hiyo iko wazi. Hata ukiwa na mke nyumbani wa ndoa, kama nakuchanganya, lazima kuna mambo yako yatafeli. Na pia mimi mdogo wangu nishamshauri sana kwamba kwa sasa hivi ustawi ulionao, ukubwa ulionao, fedha ulizonazo, yaani wewe sio mtu wa kuumizwa na mapenzi. Bili kwenye kazi, atatokea mwanamke mmoja ambaye atakupenda kwa dhati kutoka moyoni, huyo ndo kufunga naye ndoa au kuwa naye katika maisha ya kufa na kuzikana. Kuna kitu kimoja, unajua sometimes napompa ushauri huwa namtolea mifano. Na sio alizofichika kwamba siku zote mimi nasema kwamba ukiangalia hata msanii Diamond Platnumz ana mabaya yake, lakini pia na mazuri yake. Hata ukiongea katika swala zima la mapenzi, Diamond Platnumz huwa hateswi na mapenzi. Yaani unaona kabisa mtu ambaye hayumbishwi, hateswi, Hababaishwi na kitu kinachoitwa mapenzi, yani kitu hicho never. Atateswa na kitu hichi kimoja, ni pesa pekee basi. Lakini mapenzi, huyu msanii ana mabaya yake Diamond Platnumz, lakini pia uzuri wake upo hapo kwenye mapenzi, hata na mapenzi. Na mara ya mwisho mimi nikaa na mdogo wangu nikamwambia, unakuwa sometimes kwamba unapenda hiyo kitu fulani kwa mtu fulani, ije mambo mazuri, sije mambo mabaya. Kwa hiyo hata hichi yafaa pia kuiga kama kwa kaka yako Diamond Platnumz.
Kwa hiyo Harmonize aige mienendo ya Harmonize aige mwenendo wa Diamond kutokuteswa na mapenzi.
Diamond yeah,
Unataka Harmonize awe mpuuziaji.
nisikilize, ni sahihi. Unajua, narudia tena kwamba siku zote katika maisha ukitaka kuiga kitu chochote kwa mtu yeyote, iga kitu kizuri, usije kitu kibaya. Unajua nikwambie kitu, kuna kodi za wanaume zipo 7, lakini naomba nisizitaje kutokana na muda. Lakini pia kodi hizo, yani kwanza usiteswe na mapenzi, yani usiwe na stress na mapenzi, kwa sababu ukishaingia katika kuteswa na mapenzi, maana kuna kitu kitaathiri pia akili yako na fikra zako kuhakikisha kwamba mambo yako ya kimaisha yanaenda sawa hapa duniani. Kwa hiyo nikamwambia hivi, iga kwa Diamond Platnumz, hichi ni kitu kizuri sana. Diamond Platnumz hababaishwi, hateswi na mapenzi. Kwa hiyo kama akija kitu kitakuwa kizuri kwa vitu vingine vyote. Awe mtu kama ulivyosema wa kupuuzia, yani kupuuzia, yani kwamba sio mtu wa kuweka akilini kwamba mwanamke huyu na nini itakuwaje. Yani kwa ustari unao mdogo wangu, sio mtu wa kuteswa au kuumizwa na mapenzi. Yeah.
Kwa Harmonize afai kuumizwa na mapenzi.
Yani hafai na haiwezekani, na nimeshamkanya sana. Kwa nini anisikii? Yaani unajua sometimes kwamba mimi naongea kwa uchungu, yaani kwa na uchungu sana. Yaani kwamba kuona mdogo wangu anaumizwa au kuteswa na mapenzi. Yaani na hii nitoa mfano kwa Diamond Platnumz kwa sababu kwamba labda dunia au ulimwengu utanielewa kwamba labda nachukulia mfano kwa mtu ambaye rahisi. Kwa sababu hata mfano hata mimi mwenyewe ninao, mimi siwezi kuteswa na mapenzi, na mimi hata wewe mwandishi huwezi kuteswa na mapenzi. Kweli sio kweli?
Inategemea. Kuna watu wanateseka kaka.
Sasa ndo kwa jinsi mapenzi, unajua kitu kimoja, ukishakuwa na pesa, ukishakuwa na pesa, yaani usiruhusu ya kutesa mapenzi mzee.
Kwa hiyo Harmonize bila wewe utakuwa unaniambia sisi tungekuwa tunazungumza lingine.
Huyo ni ukweli, na bila mimi nilikuwa tunaongea vingine kabisa, lakini baada ya kukaa naye nikamjenga kisaikolojia, naamini sasa hivi yupo sawa, na naamini atanisikiliza au atafanyia kazi ushauri wangu ambao mimi mara nyingi huwa nampa.
Alikuwa anataka kujiua.
Yeah. Yaani nifikia hatua, yani sometimes unaona kabisa kwamba huyu kuna mtu kinamwathiri. Kwa hiyo bila kumwahi tumeongea mengine. Yeah, niamini mimi brother.
Kwa nini sasa? Kaiga vyote kwa Diamond kashindwa sehemu moja tu.
Yani unaposema kaiga vyote kashindwa sehemu moja, ndio maana nasema hivi kwamba siku zote iga kitu kizuri, iga kitu kizuri. Na ndio maana nikatoa mfano rahisi kwamba sio ina maana kwamba anaiga kila kitu, hapana, bali aige kitu kizuri kutoka kwa mtu yeyote. Na nimetaja mfano huu wa Diamond Platnumz kwa sababu utajiuliza kwa nini Diamond? Kwa sababu Diamond kitu kisichofichika ni baba huyu wa Konde Boy, ni kaka huyu wa Konde Boy, hakuna siofahamu. Kwa hiyo ndio maana nikatoa mfano huu rahisi, au yeye huwa anamtolea mfano huu rahisi kuwa kama brother yako, kwa sababu kivyovyote vile hata yabifu namna gani Diamond Platnumz atabaki kuwa kaka, atabaki kuwa baba kwa mdogo wangu Harmonize Konde Boy. Hata mimi sometimes wanaongea hapa huwa na respect sana Diamond Platnumz pale inapofikia kwamba ana mabaya yake, lakini pia ana mazuri yake.
Neno moja la mwisho la kumshauri Harmonize kwa hayo mambo ambayo yametokea.
Neno moja la kumshauri Harmonize mdogo wangu, Harmonize ni mtu mkubwa, msanii mkubwa na mtu ambaye watu wanakutazama kama kioo cha jamii kuhakikisha kwamba wafuate nyendo zako. Kwa hiyo swala kwanza la kuumizwa na mapenzi au kuteswa na mapenzi, kwanza kitendo hicho kwamba hata mimi unanitia unyonge kaka yako. Kwa maana mara ya mwisho nilimwambia Harmonize mdogo wangu, ikishindikana tupande hata boti la zungu twende nyumbani Mtwara Tandahimba, ukaoe wake hata wanne kwa muda mmoja, na uwezo huo unao, tuwalete hapa Dar es Salaam. Kila mwanamke anaona uwezo wa kumjengea nyumba ya kwake, mwingine anamjengea Tabata, mwingine anamjengea Mbweni, mwingine anamjengea Magomeni na mwingine utamjengea hata Mbagala. Nilimwambia hivyo na uwezo huo mdogo wangu anao. Kwa hiyo hii ikishindikana, na mara mwisho nilimwambia, na hapa leo narudia tena, asikie na ulimwengu usikie kwamba ikishindikana kabisa tupande hata boti la zungu twende nyumbani Tandahimba Mtwara, ukae wanawake hata wanne kwa mara moja, na dini inaruhusu hivyo.
Twende nyumbani Tandahimba ukaoe hata Wake wanne kwa mpigo, sio kuteseka na kuwazawaza watoto wa mjini. Dini inaruhusu. Kaka Harmonize anamaliza kwa kusema hivyo. Shukran bro.
Asante sana.